Barabara kabisa, ikiwa ni saa 1 saa za Afrika Mashariki, popote ulipo siku hii ya tarehe 19 mwezi wa Julai mwaka wa 2010. Hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Moja kwa moja na kupeleka hadi kwa mwenzangu Ann Ngugi atupashe zaidi na vidokezo. Ann, kwako.
Naam, shukran sana Alimanzo, popote ulipo mtazamaji, hujambo?
Naam, barabara kabisa. Basi wakati ni huu, popote ulipo, hizi ni taarifa za KTN leo.
Naam, jina langu ni Ann Ngugi, karibu.
Mzee wa miaka 75 amefariki baada ya kupigwa risasi na polisi kwenye maandamano ya wachuuzi katika soko jipya la Kangemi lililoko karibu na kituo cha polisi cha Kabete hapa jijini Nairobi. Walioshuhudia kisa hicho walisema kwamba afisa wa polisi alimpiga risasi mzee huyo kwa karibu bila hata ya kuchokozwa na mzee huyo. Ni hali iliyoibua ghadhabu ya wenyeji waliomwandama mshukiwa kwa nia ya kumpa kipigo. Hata hivyo, polisi huyo aliachiliwa dakika chache tu baada ya kukamatwa. Mwanahabari Damaris Kitavi anatuarifu zaidi.
Ni mlio wa risasi zilizotumika kuwatawanya waandamanaji. Kizaazaa kikaibuka, ikawa ni miguuni punye kwa waandamanaji. Kufumba na kufumbua, mzee Johnson Kamau wa zaidi ya miaka 70 akawa akigaagaa chini na maumivu. Kilio cha wanawe wakiomba maafisa wa polisi kumsaidia kikaangukia masikio yaliyotiwa nta, huku akionekana kupita kando yake tu pasi kumjali. Muda ulizidi kuyoyoma, wakakosa namna ya kumkimbiza hospitalini. Maafisa wa polisi walitizama tu wakiwa tayari kwa vita zaidi, japokuwa walikuwa na magari zaidi ya 5 katika eneo hili. Walipobahatika kupata lifti ya msamaria mwema, mzee Kamau alikuwa tayari amefariki. Walioshuhudia walisema mzee Kamau alipigwa risasi ya karibu na afisa mmoja wa polisi wa eneo hilo ambaye walimtambua vyema.
Ameua baba yangu kama nimemuona. Babangu alikuwa nyuma. Alimsukuma naye akamsukuma akammaliza. Kwa kotini ni wanapango laini, nitasema ni huyu ndiye aliua mzee. Mimi niko na uchungu mwingi sana kwa sababu wakati alinigonga mkono, alinigonga nikaanguka. Huyo mzee akimwambia wachana na huyo mama akamgeukia akampiga risasi ya kifua. Kwa hivyo mimi ninajua kabisa.
Ni madai ambayo hayakutiliwa maanani na naibu mkuu wa polisi mkoa wa Nairobi.
Tunachukua hiyo askari na sheria inafuata saa hii.
Kwani japo aliahidi afisa mhusika angechukuliwa hatua, alijiunga na maafisa wengine na kuendelea kuwatawanya wachuuzi waliokuwa wakiomboleza kwa kutumia vitoa machozi na risasi. Dakika chache baadaye. Baadaye afisa mshukiwa wa mauaji hayo aliingizwa kwenye gari ya polisi na kuondolewa eneo hilo kumwokoa kutoka kwa wananchi waliotaka kulipiza kisasi. Wachuuzi hao walikuwa wakifanya maandamano kwa amani walipogeukiwa na polisi na kufurushwa kwa vitoa machozi, risasi na hata viboko. Wamekuwa wakiandamana tangu juma lililopita wakipinga kufurushwa kutoka eneo jipya la soko karibu na kituo cha polisi cha Kabete walikohamishwa kufanyia biashara baada ya kufurushwa kutoka soko la Kangemi. Damaris Kitavi, KTN Leo, Nairobi.
Naam, basi ni taarifa yenye kusikitisha mno. Kijiji kimoja huko Kiambu kinaendelea kuomboleza msiba uliowapata baada ya watu watano kufariki kutokana na unywaji wa vileo hatari, huku mipango ya mazishi ikiendelea. Bwana mmoja aliyeponea kifo baada ya kunywa kileo hicho anaendelea kupokea matibabu katika hospitali moja eneo hilo licha ya kupofuka.
Ni katika kijiji cha Thindigua huko Kiambu ambapo familia tano zinaendelea kuomboleza baada ya watu watano kufariki baada ya kunywa pombe haramu huku wengine wakipofuka. Inadaiwa waathiriwa hawa walikunywa pombe hiyo haramu katika mkahawa mmoja wakidhani ni pombe ya kawaida.
Pana, mi sioni vizuri, lakini mi nikadhania ni hangover. Haya, mi nikaenda nini kukamua, kaendelea na kazi yangu, lakini masaa ya saa 4 nikaitwa, nikaambiwa ndugu yako ameaga dunia.
Lakini macho nasumbua mimi.
Kwa mujibu wa muuguzi katika zahanati hii, wamekuwa wakipokea visa mbalimbali vya watu walioathiriwa na pombe hii haramu maarufu kama steam engine, huku wale wenye hali mbaya zaidi wakipelekwa katika hospitali ya Kenyatta.
He's in stable condition, only that his eyes cannot see.
Mara kwa mara visa vya watu kupofuka au hata kupoteza maisha kutokana na kunywa pombe haramu vimekuwa vikiripotiwa, jambo lililopelekea bunge kupitisha mswada wa kudhibiti na kuhalalisha matumizi ya pombe hizi kama njia moja ya kukabiliana na athari ya vileo hatari. Mswada huu unasubiri kutiwa saini na Rais Mwai Kibaki. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.
Naam, huku siku ya kupigia kura rasimu ya katiba ikiendelea kukaribia, ndivyo kampeni za kutafuta kuungwa mkono kwa rasimu zinavyozidi kushika kasi. Waziri wa ardhi hii leo amejitokeza na kuwashtumu wanamrengo wa La kwa kuwapotosha raia kuhusu kipengee cha ardhi kwenye rasimu. Hayo yakijiri, makamu wa rais Kalonzo Musyoka akiandamana na wabunge na mawaziri kadhaa alikita kambi eneo la Igembe Kusini na kuwataka Wakenya kutafuta ufahamu bora kuhusu vipengele vinavyoleta utata kumradhi.
Huku kampeni za ndio zikiendelea sehemu mbalimbali nchini, waziri wa ardhi James Orengo akiwa hapa jijini Nairobi aliwashutumu vikali wanamrengo wa La kwa kutoa taarifa za kupotosha kuhusu rasimu ya katiba.
Sisi hapa Kenya tunataka tuwatetee wabwenyenye na wananchi wabaki hivyo hivyo. And the rallying call for the no campaign, mbaki hivyo hivyo. And Kenya cannot baki hivyo hivyo.
Naye makamu wa rais Kalonzo Musyoka akiandamana na mawaziri na wabunge kadhaa walio katika mkoa wa Kati eneo la Igembe ili kupigia debe rasimu hiyo.
Lakini inasemekana Eastern Province peke yake ndio iko nyuma, inashindwa na mikoa mingine. Je, tutakubali tarehe 4 sisi tuonekane ndio hatutaki katiba mpya?
Tulikuwa na Ruto, tulikuwa na Isaac Ruto, tulikuwa na Munya. Tulikubaliana kule Naivasha kuwa tutapitisha katiba hii. Tukaja bunge tukapitisha. Kwa nini leo tunagauka?
Watu wanasema ati watu ya kanisa wamekataa. Nataka kukuuliza, angalia wale watu wa kanisa wanakataa siku ya leo. Unielezee ni wangapi miaka 10 iliyopita walikuwa wakiongea maneno ya reform.
Nao muungano wa wafanyikazi COTU umekanusha kupokea fedha zozote kutoka kwa ufadhili wa ng'ambo ili kufanikisha kupata katiba mpya.
Court is bigger than 64,000 US dollars. We have membership of 1.5 million. And well wishers.
Nao wabunge Millie Odhiambo na wenzake walikuwa mkoani Nyanza wakiendeleza kampeni za ndio, huku mbunge wa Naivasha John Mututho akiwa Molo. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.
Kwingineko, mrengo wa Lao umekashifu vikali taifa la Marekani kwa kile walichokitaja kama njama ya kujaribu kupigania kupitishwa kwa sheria zisizomfaa mwananchi. Wakizungumza katika eneo la Diani kusini mwa pwani, wanasiasa wa mrengo wa Lao walidai Kenya huenda ikatatizika iwapo sheria zinazopitishwa mataifa ya nje zitaelekezwa pasi na kuidhinishwa na bunge la Kenya. Kwenye mkutano tofauti, naibu mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi aliashiria matumaini kuwa mrengo wa La utaibuka na ushindi ifikapo Agosti 4.
Salamu alaikum.
Mrengo wa La hii leo ulielekeza kampeni zake eneo la Diani kusini mwa pwani na kutangaza kukerwa na mwingilio wa taifa la Marekani katika swala la katiba.
Mkataba wowote ambayo imekubaliwa katika hoteli kule New York ama Amsterdam ama Geneva ama kule kwingine, ati inaweza kuwa sheria ya Kenya bila kuzungumziwa na bunge. Sisi tunasema yale yote yamekubaliwa mahala popote duniani, hakuna vile inaweza kuwa sheria ya Kenya hadi bunge letu lizungumzie, ndio yale mazuri tuyakubali.
Mbunge wa Machakos mjini Victor Munyaka naye alikashifu mapendekezo ya kupigwa kalamu kwa mawaziri walio katika mrengo wa La.
Watu wengine wa yes wanasema katiba ikipita, hata kama ni mbaya, wale mawaziri wako kwa mlengo wa la wajiuzuru. Na mimi nasema kwa sababu hii katiba itaanguka, nasema ikianguka, the whole government should also resign.
Akiwa katika eneo la Kapsokwony wilayani Mlima Elgon, naibu mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi aliashiria matumaini kuwa mrengo wa La utaibuka ushindi wakati wa kura ya maamuzi.
Tarehe 4 tokeni Tupige kura, tuangushe hii, tusaidie watoto wa watoto wetu, tuhakikishe kwamba tumeangusha, turekebishe, alafu tutapitisha.
Kwenye mkutano mwingine katika eneo la Cheptais, Gideon alimkashifu vikali rais kwa kukosa kutilia maanani umuhimu wa kutatua vipengee tata kabla ya kura ya maoni, huku akitaka wafanyikazi wa serikali kupewa fursa ya kujiamulia wenyewe watakavyo badala ya kushinikizwa kupigia debe katiba kielelezo.
Civil servant ambayo mimi natoa ushuru, natoa tax na wewe, ati yeye aende sasa gawanye, aende afanye watu ya yes campaign, alafu baada ya tarehe 4 ataniona mimi na macho gani? Hawezi hata tufanyia kazi. Na ninaomba civil servants, usijaribu. Do what is right, not what you've been forced to do.